Kuhusu kanuni ya nukta kati na kanuni ya umbali. Haya, nukta kati. Acha tuandike fafanuzi wa nukta ambayo huwa inagawa mstari kwa sehemu mbili zinazolingana, tuseme zinazolingana au ambazo ziko sawa, au ambazo ziko sawa. Kwa mfano, tuseme kuna sehemu ya mstari x, y na tuchore na hapa. Hii ni nukta kati. Kwa hivyo tunaweza sema na ni nukta kati ya x, y. X na inalingana na na ya. X na inalingana na na ya. Na x na iko na usawa na na ya. Kigawakati. Kwa Kiingereza nukta kati ni midpoint. Kwa Kiingereza kigawakati bisector. Bisector kwa Kiingereza. Lakini hatusome Kiingereza, tusome kwa Kiingereza. Ni nukta mwale mstari sehemu ya mstari au ubapa inayokutana na sehemu kwa nukta kati. Tuseme kuna hii x, y tena nukta kati ni hapa. Hii kigawakati itakutana na hii xy kwa nukta kati. Tuseme kigawakati yetu ni UV. Basi tutasema UV ni kigawakati ya XY. X na inalingana na na ya, na X na iko na usawa na na ya. Sasa tufanye mifano. Naambiwa pata urefu wa sehemu. Kuna A, B. Nukta kati hapa tunaambiwa na B ni sentimita 16. Tunaulizwa urefu wa A B ni. Tukiulizwa urefu wa A B tutasema A B kuna usawa na A na ongeza na B. Tumepatiwa na B na pia tunajua nini ingine, nukta kati huwa inafanya iwe hivi, A na iko na usawa na na B. Inamaanisha nini? A na pia ni 16. Kwa hivyo ni 16 ongeza 16 itakuwa ni 32. Lakini tuandike kipimo chake itakuwa ni sentimita 32. Kwa Kiingereza huwezi andika hii bila kipimo chake. Lazima andike kipimo, ni hesabu. Tuseme tunaambiwa algebra na sehemu za mstari. Tunaambiwa tunapatiwa sehemu ya mstari na tunapatiwa nukta kati. Tunaambiwa ja, ka, nukta kati iko hapo, x ongeza 3, 2x toa 5. Tunaambiwa pata urefu wa ja ka. Haya, tunajua nini? Ja na iko na usawa na na ka. X ongeza 3 iko na usawa na 2x toa 5. Kwa hivyo itakuwa ni nini? Tukipeleka hizi upande mbili itakuwa ni 2x toa x. 3 ongeza 5 itakuwa ni 8 ni x. Kwa hivyo upande huu ni tukiweka hii 8 hapa itakuwa ni 8 ongeza 3 itakuwa ni 11. Tukiweka hii 8 hapa itakuwa ni 16 toa 5. Kwa hivyo ni 11 na 11. Tunaulizwa, tunaambiwa pata urefu wa ja ka. Kwa hivyo itakuwa ni 11 ongeza 11. Itakuwa ni 22. Si 21, 22. Ilikuwa na kipimo? Hapana, hakukuwa na vipimo. Labda ingekuwa sentimita, mita, kilomita, hatujui. Aya, urefu wa ja na ni nini? Tulishapata ni 11. Hii ni swali lingine ambayo tulikuwa tumeulizwa. Aya, hapa sasa tutashughulika na kanuni ya nukta kati. Tunajua nukta kati iko, lakini sasa kama nukta kati haiko tutaipataje? Haya, kwa hivyo hapa tuko na kuna mstari, kuna saa, kuna taa, kuna na, kuna hapa kuna tukitaka kupata nukta kati hapa x ya kwanza ongeza x ya pili gawa mara mbili. Kigawa nukta kati huwa ni kama kupata inaitwaje? Kuna jina, kuna neno la Kiswahili ambayo nimesahau. Unaongeza hizi mbili, unagawa na mbili. Unapata katikati. Unaongeza hizi mbili, unagawa na mbili. Tuseme sasa kuna hii hapa, kuna 1 2, kuna 1 2 3 4, 1 tuseme 2 3 4, 1 2 3 4. Haya, 4 3 itakuwa ni hapa. Ba ni 4 3. Haya, a ni 2 hasi 1. Haya, sasa pata nukta kati ya hizi mbili itakuwa ni nini? Utakuja utaangalia hivi.
Utasema hapa ni x ya kwanza, y ya kwanza, x ya pili, y ya pili. Kanuni ni nini? Ukitaka kupata nukta kati, utasema x ya kwanza. X ya kwanza ongeza x ya pili gawa na 2, alafu y ya kwanza ongeza y ya pili gawa na 2. X ya kwanza ni nini? X ya kwanza ni 2, x ya pili ni 4 gawa na 2. Haya, y ya kwanza ni hasi 1, y ya pili ni 3 gawa na 2. Hapa ni 6 gawa na 2, 6 juu ya 2. Alafu hapa ni hasi 1 ongeza 3 ni 2 juu ya 2. Itakuwa ni 3 1. Kwa hivyo itakuwa ni 1 2 3 1. Kwa hivyo nukta kati itakuwa ni 3 1. Nukta kati, kupata nukta kati huwa ni rahisi sana. Sasa hapa tunaambiwa pata nukta mwisho. Acha niandike swali kwanza ili watu waelewe. Hii ni na, hii ni 3 hasi 2. Na tunaambiwa pata sasa nukta mwisho. Hii ni nukta kati, tunaambiwa pata nukta mwisho, tupate ile nambari ambayo iko hapo. Utatumia tu kanuni ya nukta kati. Hapa ni tutasema hii ni na hii ni na hii ni hii. Sasa itakuwa hivi. Itakuwa ni kumbuka, alafu na hapa tuko na nini? Tuko na kuna x1 ongeza 3 gawa 2 itakupa e 2, itakupa 2. Alafu y1 ongeza hasi 2 gawa na 2 itakupa 1. Hapa utatumia tu algebra. Kitu ya kwanza yenye naweza sema ni zidisha upande zote mbili na 2. Kwa hivyo zidisha upande huu na 2, zidisha upande huu na 2. Zidisha 2, zidisha 2. Utapata itakuwa ni hizi zitatolewa, alafu itakuwa ni ongeza 3 ni 4. X ya kwanza ongeza 3 ni 4, y ya kwanza toa 2 ni 2. Hapa basi itakuwa ni x ya kwanza ni 4 toa 3, x ya kwanza itakuwa basi ni 1. Haya, y ya kwanza toa 2 inamaanisha nini? Ongeza 2 upande huu. Y ya kwanza itakuwa ni 4. Au nimekosea? Hapana, sijakosea, nimepata jibu sahihi. Kwa hivyo hapa ni 1 1 4. Tumepata nukta mwisho. Ukiwa na E na E unaweza pata nukta mwisho. Kwa Kiingereza end point. Acha tuendelee, tusonge haraka haraka. Haya, hapa sasa kuna kanuni ya umbali. Kama x na y hazifanani, tuseme tulikuwa na mfano kama hii, kulikuwa na mfano kama hii, kulikuwa na 3, 2, alafu 3 hasi 4, alafu Hasi 3, 2, 3, 2. Aya, hapa hizi zilikuwa zinafanana, hizi zilikuwa zinafanana. Kwa hivyo ilikuwa tu kutoa e, e, alafu unapata dhamani kamili. Unatoa e, e, unapata dhamani kamili. Lakini sasa tuseme hiyo iko. Kuna kanuni ya umbali. Kanuni ingine ya umbali ya kutumia vitu zikiwa vigumu kidogo. Tuseme A ni x1, y1, x1, x ya kwanza, y ya kwanza, na b ni x ya pili, y ya pili. Acha tuchore, acha tuweke kwa mchoro. Acha tuchore tu kwanza. A ni E, B ni umbali, basi umbali kati ya A, B itakuwa ni nini? Itakuwa ni x ya pili toa x ya kwanza kwa kipeo cha pili, ongeza y ya pili toa y ya kwanza kwa kipeo cha pili. Aya, ile kitu muhimu ya kuelewa hapa ni hii inafanana kama kanuni na kanuni ya Pythagorasi. Inafanana na kanuni ya Pythagorasi. Kwa sababu kumbuka A kwa kipeo cha pili ongeza B kwa kipeo cha pili ni cha. Nitaita hii cha kwa kipeo cha pili. Nitaanza kusema ni cha kwa kipeo cha pili. Lakini tuseme hii ni upande huu. A, hii ni A, hii ni B, hii ni cha. Itakuwa ni E alafu E. Lakini sasa ile kitu tumefanya ni E x iko hapa. Kwa hivyo x ya kwanza alafu x ya pili imeishia hapa. Alafu hapa kuna y ya pili alafu y ya kwanza. Tukitoa hizi mbili tutapata umbali ya hapa kutoka hadi hapa mpaka hapa. Imeeleweka? Umbali hapa hadi hapa itapatikana, umbali hapa hadi hapa itapatikana. Alafu kutoka hapo ni kama kuzizidisha pamoja kufanya hivi. Umbali kati ya hapa hadi hapa itakuwa ni x ya pili toa x ya kwanza, kwa sababu hatujui ni nini. Alafu kama tu hii ongeza y ya pili toa y ya kwanza hapa hapa mpaka hapa kwa kipeo cha pili. Alafu tutapata kipeuo cha pili cha hiyo yote ili tupate jibu. Wacha tufanye mfano. Wacha tufanye mfano. Tuseme kuna hii 1 2 3. Tuseme 4 1 2 3 4. A ni 1 1. A ni 1 hasi 1. A ni 1 hasi 1. B ni 4 3. 4 3. Kanuni ilikuwa ni nini? A, B, x, x kwanza kwa kipeo cha pili, ongeza y ya pili, toa y ya kwanza kwa kipeo cha pili. Itakuwa ni nini? Kwa hivyo hapa x, lazima kwanza tuchague ni gani ni x ya pili, x ya kwanza, y ya pili. Tuseme tumesema hii ni x ya kwanza, y ya kwanza. Inamaanisha huwezi sema hii ni x ya kwanza, y ya pili. Unachagua moja iwe ya kwanza, alafu hizi mbili zote zitakuwa za pili. Huwezi sema x ya kwanza y ya pili au x ya pili y ya kwanza, huwezi. Au kinyume hapa. X ya kwanza, kwa hivyo hii ni x ya pili. Tutasema x ya pili ni 4 toa 1 kwa kipeo cha pili ongeza y ni nini? Y ya pili 3 toa y ya kwanza hasi 1.
Itakuwa ni kwa kipeo cha pili. Haya, hapa itakuwa ni 3 kwa kipeo cha pili ongeza hii, ongeza hii itakuwa ni 3 ongeza 1 itakuwa ni 4 kwa kipeo cha pili. Haya, itakuwa ni 9 ongeza 16 itakuwa ni 25. Haya, hii inamaanisha nini? Umbali kati ya hapa ni 5. Jibu ni 5. Basi inamaanisha umbali kati ya hapa na hapa ni 5. Kwa hivyo hiyo ndio kanuni ya umbali. Na huwa ni kitu muhimu sana ya kuelewa. Muhimu sana. Huwezi kuwa mhandisi, huwezi soma hesabu bila kujua hiyo. Ni kitu muhimu sana ya kukumbuka na kuelewa. Muhimu sana. Asanteni, leseni imeishia hapo.